Na nitaisoma habari hii kwa ujumla kwenye gazeti moja baada ya jingine, afu tarejea kuanza kutazamia pia habari nyinginezo. Gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika Kinana awatupia dongo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, asema walikwenda katika vikao vya maridhiano na CCM wakiwa na ajenda binafsi, ahoji sababu za maandamano wakati bunge likikusanya maoni. John Mnyika amjibu akisema kauli ya kupotosha umma hiyo. Hapa moja kwa moja na nukuu alichokisema Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Yes.
Alisema, unasema tuondoe miswada bungeni, halafu hapo hapo mnakuja kutoa maoni. Sasa tukiitoa mtaenda kutolea wapi hayo maoni? Toa miswada bungeni, lakini hapo hapo mnaanza kuandamana. Hatujui tushike lipi. Huu ni mkanganyiko, anasema Abdulrahman Kinana, ni nukuu ya gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini Nipashe Mwanga wa Jamii juu ya hichi hichi ambacho Kinana jana kakizungumza kwenye mkutano wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM pale Dar es Salaam.
Yes.
Nipashe limeandika Kinana atoboa tobo Chadema. Kutoboa tobo, tobo. Hiyo ndio kutoboa tobo. Anika siri zao na CCM, adai chama hicho cha upinzani kimepewa na serikali bilioni 2.7. Sasa ukisikia mabii
Na mabii
Ndo hayo hapo.
ndo haya hapa. Wenyewe wacharuka hao Chadema. Habari inaendelea ukurasa wake wa pili. Hili ni Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Kinana aibana Chadema. Kubanwa, umewahi kubanwa wewe?
Kubanwa, ukiambiwa mtu amebanwa.
Inategemeana pia unakuwa umebanwa wapi.
Na ziko staili nyingi za kubanwa mtu.
Ukibanwa shingoni inaitwa umekabwa.
We, au umepigwa roba.
Ukibanwa tumboni
Hapo ndo umebanwa sasa.
hapo ujipapatui mzee wangu.
Si umebanwa tumbo.
Ukibanwa tumbo maana yake sasa ile inaitwa bana tumbo. Maana yake mawasiliano ya chini na juu yanakatwa ghafla.
Ukisema bana tumbo nawe unakuwa unapotosha. Bana tumbo unajua?
Kweli? Ile bana tumbo naifahamu.
Bana tumbo ni hizi high waist au mkanda ule wa kubana tumbo.
Oh, ndo bana tumbo.
Kwa ajili yenu.
Sasa kuna hizi nguo ambazo ni high waist. Inaweza ikawa ni leggings au inaweza ikawa ni suruali au inaweza ikawa ni nguo ya ndani ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kubana tumbo, yes.
ya kubana tumbo.
Alafu inawezekana sasa ikawa kuna aina fulani hivi ya nguo ambazo ni nguo za juu.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni aina fulani yani ya top ambayo unaweza ukaivaa ambayo imetengenezwa pia maalum na namna ya kubana tumbo.
Ndio. Kubana tumbo.
Asante Nana.
Zote hizo alizozitaja Nana huwezi kuamini ni kwa ajili ya kina dada.
Zote hizo.
Yeah, ni kweli.
No, wanaume pia unaweza ukatafuta kama mfano ukiwa unaenda No.
Ili ubane tu utakufa we mzee mwenzetu.
Sikiliza nikwambie bwana.
Ubani tumbo mwanaume iwaje?
Hii hamfahamu, lakini kama ni mtu wa kwenda mazoezini.
Yeah.
Kama mtu wa kwenda mazoezini utakuwa umekutana na wanaume ambao wanatumia pia hiyo mikanda ya kubana tumbo.
We.
Yes.
Hii tabi tulijadili kwenye kikao cha wanaume cha mwishoni mwa mwaka huu.
Wanaume
Kwa sababu unapofanya mazoezi pia wanasema yale ya tumbo pia ni nzuri pia ukatumia huo mkanda.
Wala hakuna haja ya kujadili.
Kwa sababu nayo si ina size bwana. Kwa hiyo utakufa kwa sababu gani?
Lakini usi nani muda mrefu.
Usifanyaje?
Yaani usitumie ile nguo muda mrefu, yani umebana tumbo.
Kwani mazoezi unatumia muda gani? Yaani kwenye mazoezi au?
Kwenye sasa kwenye zile nguo.
Kwenye nguo inawezekana si tangu unatoka nyumbani labda asubuhi.
Sasa ile tumbo kilibana muda mrefu lile
No.
Una
Labda natoka
linasababisha matatizo.
siku nzima unashinda nayo?
nyumbani asubuhi naenda kazini.
Ndio.
Sasa kazini kama narudi jioni.
Unatuigizia sisi kwamba unakuwa huna kitambi wakati unacho. Uhuru ukweli daima limeandika Kinana aivaa Chadema. Sasa moja kwa moja tunarejea kwenye Mwananchi Tanzania. Kinana watupia dongo Chadema ni namna jinsi alivyoongea jana, na sisi hapa tumezungumza mengi sana.
Yeah.
Ndio.
Wajua, mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni. Kama walikubaliana haya mambo wanayoyazungumza ndani wasiyaseme nje, na ni muda mrefu wamekaa vikao zaidi ya 10.
Ndio.
Sasa Kinana amekuja kusema hii tunahitaji
Ni kwamba yani kuna jambo palikuwa panafuka moshi tu, lakini hatukuwa tunaona
usaliti
Ulikuwa unasubiriwa muda tu.
kama huo moto ni ukoje yani ndani yake.
au amekerwa na maandamano ya Chadema, wameona tu bora wafumue tu.
Hapana, ambacho Kinana anasema Upotoshwaji ukiachwa hivi hivi baadaye huwa unageuka na kuwa ukweli. Na
Ah.
Alafu
ndio
Oh.
unajua pia kuna namna pia ambayo yakisimama kwa kwenye majukwaa we
Eh.
yes, kwa hiyo
Na wakujibu hapa ni Mbowe, yani akijibu mtu mwingine si hatutamsikiliza.
inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Kuna mtu anasemaga we bwana fulani, wewe hujui kupokea mambo, hilo ndo tatizo lako.
Eh.
Sasa ndo hiyo, kuna jambo ambalo yani unaweza ukalipokea lakini ukashindwa kuvumilia, yani kulingana na jambo lenyewe.
yeah. Yes.
Kwa hiyo ukisikia huyu mama huyu mimi si muamini, huyu mama si wa kumwamini.
Kwa hiyo
Ndio.
Eh.
Oe.
Ishakuwa balaa.
Si? Kwa watu wanaona, oe, sasa hapa ni kwamba wacha tuweke wazi kile ambacho wao walikuwa
Kabisa.
Ndiyo,
hawataki kabisa tuweke wazi. Kwa maana hiyo sasa wewe unamwaga ugali, mimi namwaga mboga.
ili watu wafahamu.
Kabisa.